Mimi saa 3 asubuhi nilipigiwa simu na baba. Mimi ni kijana wa baba na huwa napokea simu yake kila wakati. Baba alinipigia kwa sababu aliona kwa mtandao wengine wakidai kwamba ati Ochilo anapanga kuvuruga ile mkutano ya Ruto. Baba akanipigia simu akasema anaona kitu fulani, jambo fulani kwa mtandao. Wakati huo nilipigiwa simu na president wa conference ya Adventist Church ambayo walikuwa wamealika Ruto pale Awendo. Akaniuliza kwamba anaona kwa mtandao kama kuna mpango yoyote ya kuvuruga ile mkutano pale Awendo. Na baba aliniambia tuwache Ruto atembee kila mahali ili wananchi watagundua ana sera ya kuuza. That is what Baba told me. That is what the president of Adventist Church, the directorate of the conference at Awendo told me, that Ruto had asked some people, not himself, to visit the church. The church is a place for all of us. He is free to visit. And we agreed. So we advised everybody to be in attendance so that we see the hollowness of what he's marketing. And one thing you noticed, he came there to dole handouts to people because he knows we are poor, because he knows we need money. Wakati serikali hii ya Jubilee ilikuwa inaundwa na kulikuwa na nafasi ya maana hapa Kenya yote, kuna waziri Ruto alichagua kutoka huku? Hebu mnijibu, kuna waziri alichagua? Wakati hii serikali ilikuwa inaundwa kule, kuna mtu fulani Ruto alipendekeza apate cheo cha maana? Kuna hiyo ni ukweli ama ni sio ukweli? Kuna mtu alipendekeza? Hakuna. Sasa kwa sababu ameona sisi ni maskini na ni wajinga sana, anatafuta milioni kama 2, anakuja kucheza na wakili wa, na uwerevu wa wavulana wetu ama wasichana wetu ama watu wadogo kule Awendo. Recently tulikuwa na BBI na BBI ilikuwa inaongozwa na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. BBI ilikuwa inapendekeza pesa iletwe ugatuzi, pesa asilimia 50 pesa zote. Migori County tungepata 16 billion for our development. Au waheshimiwa wabunge wa Migori County eneo la ugatuzi, au waheshimiwa wa bunge la Migori County eneo la ugatuzi, kila mheshimiwa angepata hata barabara ya lami. Having opposed that because he believes in exploiting poor people, is now giving us 2 million shillings. Nani anadanganya mwingine? Ama nyinyi hamna uwerevu? Because we needed that money so that South Kanyamkago here would get at least 500 million for development. Sasa mnaletewa pesa, mnaletewa wheelbarrow kwa sababu uchaguzi ni karibu.